إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أهنئكم بعيد الله الأغر، كما أهنئ مراجعنا العظام، لا سيما سماحة آية الله العظمى السيد القائد حفظه الله ورعاه، وأرفع آيات التهنئة والتبريكات إلى ولي وصاحب الأمر والزمان الإمام المهدي المنتظر عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وفي هذه المناسبة العطرة أسأل الله العلي القدير أن يعيدها علينا وعليكم باليمن والبركات. أسعد الله أيامكم وكل عام وأنتم بألف ألف خير. Katika kanuni muhimu ya kimalezi ambayo mara kwa mara tunaisema ni kanuni inayosema kila mtu ana uwezo wa kubadilika, na mabadiliko yanayokusudiwa hapa ni mabadiliko mazuri kutoka katika hali mbaya, tabia chafu, kwenda katika hali nzuri, tabia njema, safi zinazoridhisha. An-nafsul insaniyatu qabilatun litaghyir, mwanadamu yoyote ana utayari wa kubadilika, anaweza kubadilika akiamua, akitaka, akipenda, anaweza kubadilika. Na tumeshawahi kusema maneno muhimu sana ya kwamba maamuzi yako na kutaka kwako hakuzuiwi na shetani wala majini wala uchawi wala watu wala hata utashi wa Mungu, almashiatul ilahiyya. Ukaamua kubadilika, eti Mungu akakuzuia usibadilike, haiwezekani. An-nafsul insaniyatu qabilatun litaghyir, kila mtu ana utayari wa kujibadilisha kutoka katika hali mbaya isiyoridhisha, kutoka katika tabia chafu zisizopendwa na Mungu kwenda katika tabia njema nzuri na hali anayoipenda Mungu. Kanuni hii tunaweza tukaiweka katika anwani nyingine ya kinachozungumzwa mafuhumu tatwiri dhat. Mafuhumu tatwiri dhat, anwani ya mtu kujiboresha. Tatwiru dhat ni kuhama na kupanda stage kutoka hapa kwenda pale, min alhasani ila al-ahsan, kutoka kwenye nzuri kwenda kwenye nzuri zaidi. Min aljayyid ila alajwad. Tatwiru dhat, kuhama, kupiga hatua katika maisha, hatua katika nyanja tofauti tofauti, ni jambo ambalo anatakiwa kila mu'min awe nalo katika maisha yake. Kubadilika mara kwa mara, kuhama hapa kwenda kwingine. Usiridhike na kubakia katika hali moja kila siku, kila mwaka, kila Idul Ghadiri upo vile vile. Tunatakiwa minal hasani ila al-ahsan, tuhame kutoka kwenye hali nzuri kwenda kwenye nzuri zaidi. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbun, ni mwenye hasara yule ambaye siku zake mbili zitakuwa zimelingana, na yule ambaye jana yake ni bora kuliko leo yake, basi afahamu anaelekea katika mapungufu, hafanyi kitu. Na ambaye anatoka kwenye uzuri anarudi kwenye ubaya, kwenye hali ya kawaida kwenda kwenye hali mbaya, afahamu ya kwamba anaelekea katika mapungufu, na anaelekea kwenye mapungufu na kuporomoka, ni bora afe kuliko aendelee kuishi. Mafuhumu tatwiri dhat, mara kwa mara tujitahidi, tujilee, tuwe ni watu wenye kuhama kutoka tulipo kwenda kwenye hali nzuri zaidi, bora bora zaidi. An-nafsu al-insaniyatu qabilatu litaghyir, unaweza ukabadilika. Na mara nyingi tumesema al-insanu mawdhu'u al-kutubi as-samawiyya, lau mwanadamu asingekuwa anaweza kujibadilisha, kubadilika, Taurati, Zabur, Qur'ani, suhuf Ibrahima wa Musa zisingeteremshwa. Mafunzo yale yalilenga kwamba huyu mwanadamu ana akili, akiyafanyia kazi mafunzo haya atabadilika. Kwa hivyo tunaweza tukabadilika. Mafuhumu tatwiri dhati. Cha kwanza muhimu, tubadilishe mitizamo yetu, tujitizame kwa jicho tofauti tofauti, tusijiangalie hivi tulivyo tu. La tahsab au tahsib annaka jurmun saghirun wa fika mtawa alalamul, wewe si haka kakichwa ulichokuwa nacho kadogo na vimacho viwili vidogo, pengine macho ya kondoo ni makubwa kuliko yako. La tahsab annaka jurmun saghirun, wewe si haka kaumbile kadogo, vimikono viwili, sahani moja ya chakula humalizi, finyango mbili tatu za nyama umechoka kutafuna. La tahsab annaka jurmun saghirun, wewe si hivi ulivyo. Fika mtawa alalamu alakbar, kuna lengo kubwa ambalo Mungu amekuumba kwa ajili yake. Tahsinu nadhara, badilisha mtizamo uliokuwa nao. Alkafaa, wewe unaweza, you can, unaweza kufanya miujiza katika ulimwengu. You can, unaweza, lakini wewe upo huru, wewe upo huru, lakini una kila sababu ya kujiamini kwa sababu una Mungu. Una kila sababu ya kujiamini kwa sababu una Mungu.
Kwa sababu unaswali swala tano, kwa sababu unatambua Allahu Akbar, Mungu ndiyo kila kitu. Allahu akbaru min almashakil, Mungu ni mkubwa kuliko matatizo uliokuwa naye. Allahu akbar, una kila sababu ya kujiamini. Ashuuru bidhat, jisikie. Walaqad karramna bani adam, jisikie. Ashuuru bidhat, upo kama wengine walivyokuwepo. Ashuuru bidhat, una haki ya kuishi. Jimwage, jisikie. Al-ardu liljamii, hii ardhi ni ya watu wote. Maisha mazuri ni ya watu wote. Kutafuna sekela na kuku wa kuzunguka kule Kariakoo liljamii, ni ya watu wote. Kuendesha magari liljamii, ni kwa wote. Kuishi katika nyumba nzuri liljamii, ni ya sote sisi. Ashuuru bidhat, kuzungumza Kiingereza kizuri, to speak English language fluently, kuzungumza Kiingereza kizuri si tu kwa watu weupe, hata wewe mweusi unaweza kuzungumza Kiingereza kizuri. Ijadatu lughati alarabiyya ijadatan tamma wa bitalaqa, kuzungumza Kiarabu kizuri liljamii, ni kwa watu wote, hata kama ni Mzaramu na ngozi nyeusi unaweza ukazungumza. Kuvaa vizuri, kunukia liljamii, ni kwa watu wote. Kutumia deodorant, kunyoa vizuri ni kwa watu wote. Kupasi ni kwa watu wote. Tahsinu nadhra, tubadilishe hivi tunavyofikiria. Atafaulu, kudhania kheri katika maisha. An tughaliba alkhaira ala shar, kuishi huku kichwani kwamba la, ipo siku nitapiga hela, I will be there not here, nitakuwa pale na wala si hapa tu. Atafaul, kuwa una dhana nzuri za kheri. Leo sijala, kesho nitakula. Yes, leo ni uji wa chumvi, lakini ngoja niendelee kupambana, tutatafuna biriani hapa na kuku wa kienyeji au na samaki. Atafaul, huku kichwani kuwa unaishi dhana nzuri. Pia hili ni la wote. Shekhe, kaifa asbahta, umeamkaje bana? Da, yani nakwambia, yani sina hata shilingi moja, lakini ndani yana unga wa dona, hiyo ni pesa. Ndani yana dagaa, hiyo ni pesa. Ndani yana sukari, hiyo ni pesa. Yani tatizo, the problem, yani tatizo ni kutokuwa na makaratasi mekundu tu mfukoni. This is a big problem, ndo kitu kikubwa, ndo tatizo kubwa. Yani pochi yako juzdanuka haijajipa, hakuna ndani yake makaratasi mekundu, lakini unga wa dona ni pesa, ni kiasi cha kubadilisha tu, kwa sababu unapokwenda dukani unatoa 10,000 unapewa dona, unatoa 10,000 unapewa mchicha, ni pesa. Kwa hiyo mchicha ni pesa. Ukiwa una kabustani cha tembere pale nje kwako, it means money, ni pesa hiyo. Tahsinu nadhara, hem, tubadilike vizuri huku ndani huku.
Hatupo salama. Fulani bana akaunti yake ni kubwa. Akaunti ni namba tu, akaunti ni namba tu. Tahsinu nadra, mbona Mungu ametupa roho na nafsi na vyote ni maanawiyat, ni vitu maana. Mbona tunasahau asli yetu, tunajifungamanisha na mada? Tahsinu nadra, embu tuwe ni daimil inshirah, watu wenye kutabasamu, watu wenye kufurahi. Almuminu hashun bashun, Shekhe amesema mumin anayempenda Ali ni hashun bashun, mara zote anatabasamu, mara zote anafurahi. Hashun bashun. Kweli today my life is tough, leo mambo kidogo magumu, lakini there is tomorrow insha Allah. Kama nikikadiriwa kuishi, basi ipo siku nitakuwa vizuri. Na experience imeonyesha kuna watu walilala matajiri wakaamka maskini. Na tajruba, experience imeonyesha kuna watu walilala maskini wakaamka matajiri. Tubadilishe namna ya kutizama. Nimalizie kwa mambo mawili matatu. La kwanza, tusiwe na marafiki wa aina moja siku zote. Akthiru min alasdiqai, maneno ya al-Imam Sadiq alayhi afdalu salat wa atamu taslim. Usikubali kuwa na marafiki hao hao siku zote. Kuwa na listi inayokuonyesha kwamba marafiki zako wamezidi, katika msingi ule ule kwamba marafiki wangu fillahi ni kwa ajili ya Mungu. Msingi huo ni muhimu sana. Sije ukaninukuu vibaya leo ukaingia kwenye Facebook ukaweka bando ukaanza fillahi, hao marafiki wawe katika msingi kwa ajili ya Mungu. Akthiru min alasdiqa, uwe na listi inayoonyesha kwamba mara kwa mara kila siku unaongeza marafiki, min biatin mukhtalifa, kutoka katika mazingira tofauti tofauti, hao marafiki zako. Wa min thaqafatin mukhtalifa, wawe na tamaduni tofauti tofauti. Imethibiti hili, yuaziz, inatilia nguvu katika experience yako. Leo hapa kabla hujaondoka, si wanafunzi wengine ambao si wanafunzi, ghairu talaba, kila mtu abadilishane namba na mwenzake. Wale ambao si wanafunzi, this is a big chance, fursatun dhahabia. Leo ni fursa ya dhahabu kubadilishana namba. Usikubali ukaondoka mahala ulipo bila kuchukua namba ya uliokaa naye karibu. Iwe ni siku ya kuongeza marafiki vile vile. Mmekutana wapi? Masjidul Ghadir. Kilichowakutanisha ni Ali ibn Abi Talib, ni siku ya wilaya. Chukua namba, fungua mawasiliano. Nimalizie la pili, embu anza kubadilika, uvae vizuri. Vaa vizuri ndugu yangu, nguo iliyopasiwa, iliyofuliwa. Na jaribu ubakie na utanashati mara kwa mara. Katika moja ya riwayati inaleta uchumi, kuwa mtanashati kunaleta uchumi. Utaletewa dili na mambo mazuri kwa jinsi unavyoonekana. Atafkiru bishaklin ijabiyin, tumesema kufikiria kwa namna nzuri mara kwa mara.
Lakini ihtiramu dhat, embu jiheshimu, wataqabbal dhataka, jikubali kwa ulivyo. Da, mimi ni ahwal, mi kidogo macho yangu yamepinda, jiheshimu, jikubali. Mimi kidogo ni haulau, ni marienge makengeza, dada yangu, taqabbali dhatak, embu jikubali na makengeza yako, jisikie. Mimi nywele zangu ni kipilipili, taqabbali dhatak, jikubali na ujiheshimu na kipilipili chako hicho hicho. Oh, mimi sio mweupe. Alokuambia weupe ndio dili nani? Na weusi wako, taqabbali dhatak, dada yangu, jikubali na uweusi wako na umaji ya kunde wako. Khalaqakumullahu mukhtalifin. Mungu amependa tuwe tofauti, haiwezekani tukawa wote weupe wote weusi. Jiheshimu, jikubali, kwani ni msingi wa wengine kukuheshimu na kukukubali. Mawili ya mwisho, Sheikh Shafi, ni ruhusu jamilun jiddan. Hii ni kanuni ya kuishi, naomba unisikilize vizuri. Jamilun jiddan, ni vizuri sana. An yadhunna aljamiu annaka la ta'rifu shay'a. Wasi unaishi na watu wameinamisha kichwa, ahlan wa sahlan, unatabasamu daima. Ni vizuri sana wengine wakuelewe kwamba wewe ufahamu, hujui dunia inavyoenda, hujui chochote. Ni kitu kizuri sana. Wa anta bidakhilika malafatul jami. Lakini huku ndani unawajua watu wote, yule yuko vile, huyo yuko hivyo, ana tabia hiyo, ana tabia, una mafaili yao yote yapo moyoni mwako. Hii inakusaidia nini? Almu'minu, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mu'min ana sifa gani? Ya alafu, ya alafu, sio ya alufu, anatoa 1000. Ya alafu, ana sifa na tabia ambazo wengine wanaweza kuishi naye. Almu'minu ya alafu, anawajua watu wanaoishi nao vizuri, alafu ya alafu akaishi nao na tabia zao zilivyo, akaishi nao na watu walivyo. Almu'min ya'laf. Lakini almu'min yu'lafu, ana kila tabia na nyenzo inayomfanya mwingine aweze kumkurubia, aweze kuishi naye. Jina kubwa, lakini mtu akija aina fulani, yani anakuulizia sehemu husika kwa taswira kubwa ya ajabu, kwa namna anavyokuona kwenye TV, kwa namna bana, huyu mtu mkubwa sana nimeambiwa hapa, nikija nikikutana naye, kwani umeambiwa yuko vipi? Nimeambiwa yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, ukimwona utamjua. Hapana, lakini kwa anavyovaa ndo mimi bana. Hapana, sio wewe. Yaani muda wote tumezungumza, tumeulizana, ndo mimi. Yulaf, ana kila sifa ya kuwafanya wengine waishi naye. La khaira, hakuna kheri fi man la ya'laf, kwa mtu ambaye hawasomi wengine akawajua kisha akajua namna ya kuishi nao, huyo mtu ana kheri. Wala yu'lafu, na hakuna kheri kwa mtu ambaye hana sifa na utayari wa wengine kuvutika naye. Wa khairu nnasi anfa'uhum linnas, na mtu na mbora wa watu, mbora wa watu, yani ukitaka ujue mtu bora ni yule anfa'uhum linnas, anayewapa faida zaidi watu kuliko wengine. Tujifunze katika Eidul Ghadir kuishi katika jamii, tuwe tuna sifa za kuwafanya wengine waishi na sisi, lakini na sisi tuwasome tuna wanaotuzunguka Ili tuweze kuishi nao. Hadha astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.